Ladies and gentlemen, welcome back to the Busworld podcast. Hapa as usual you talk about buses, diesel, Scania, Isuzu, and I'm honored today to be hosting one Mr. David Wekesa. Karibu sana, mambo.
Poa sana. Kupoa sana.
Karibu sana. Niko fiti.
Wasee, si tuko fiti. Hii ni Kangemi.
Tuko Kangemi by the way, si ndio?
Kangemi ya ofisi ya Greenline Kangemi.
Ehe.
Very, very well equipped. Viti ziko.
Tutawaonyesha, tutawaonyesha.
Tutawaonyesha.
Tuko ofisi ya Greenline ya Kangemi. Msiniulize nafanya, naomba jembe. Just in case mtaanza kusema hapo, oh, naomba jembe. Kwa mtu anataka kujua.
Tutaambia hawa wakubwa Stann amekujia jembe Kangemi. Ama ni aje? Si lazima leo utembee.
Kabisa. Leo ama next weekend.
Unataka kwenda lini?
Next weekend.
Ni sawa.
Mbali kuna gari ya mchana.
Mbali Uganda?
Ai, popote pale kuna gari ya mchana tunaenda.
Ama gari ya mchana? Haina shida.
David, nadhani siku yangu ya kwanza tukupatana ilikuwa wapi? Kwa mabasi, ilikuwa kwa Super Metro. Ile siku tukishukishwa na Dan Mwau.
Ilikuwa Super Metro tukienda Kakamega.
Wewe mbona huko unashukishwa?
Singeshukishwa. Reason why, hiyo time najua mimi ni foot soldier, nilikuwa foot soldier. Nikakuja ni ile tu love ya buses tu.
Yes.
Sasa sababu yenye sikushukishwa ni nilikuwa nishatengeneza jina lakini sikuwa najulikana hivyo sana.
Sasa Dan Mwau ako hapo, Dan Mwau anashukishwa. Hakuna mambo ya jina hapa. Sema unajua nani hiyo kampuni. Hatusemi ni kampuni gani, lakini sema unajua nani.
Tushasema kampuni ni gani?
Hatujasema.
Dan, kitu ya kwanza, nadhani ndio ilikuwa imeanza hiyo kampuni, si ndio?
Sasa unajua hata shida iko hapo. Shida ni nilikuwa nimeenda na hiyo gari before.
Ulikuwa umeenda nayo before?
Yes. Sasa hii siku
Same same, ilikuwa 189 I think.
ilikuwa 189, ilikuwa na 188.
Wanakuanga na 189 na yeah, 188 na
So ilikuwa 189 ikakuwa hawa wanapiganga climax picha. That was the narrative.
oh.
Hiyo ndio ilikuwa inaleta shida.
So shida ni akina gari akina Dallas.
Hiyo ndio ilikuwa inaleta shida.
Dallas alihama.
Dallas, money has changed hands.
Oh, okay.
Unahama aje from a loyal company you've been supporting.
Ni sawa.
Anyway, Devi, Isuzu, Scania, Man.
Yes.
Tuanza na violence. Chagua moja.
Kulingana na mimi, I'll go for Man.
Kwa nini Man?
Hiyo gari technologically gari iko sawa. Hiyo gari iko sawa.
Lakini sasa kuna ile rumor ya consumption wise iko juu ya Scania.
Oh, consumption wise, kulingana na Greenline na venye naonanga, Man consumption iko very low than Scania.
Eh?
Yeah. Consumption ya Man iko chini kidogo kuliko Scania.
Na huku nje narrative ni Man inakunywa kuliko Scania.
Waambie wakuje waangalie. Hata hivi, hata achana mambo ya Isuzu, Scania, Man na Mercedes.
Yes.
Mercedes inatumia mafuta kidogo sana kuliko all those buses.
Lakini Mercedes nayo ina nguvu.
Haina nguvu. Tunaangalia consumption ya wewe unataka kufika ama unaangalia consumption ya?
Angalia hivi, mimi nataka kufika. Niko na kitanda, niko na cardboard, si cardboard, ni cupboard ile hiyo, niko na box mbili za, niko na watoto tatu. Tunaenda na Mbale.
Najua kuna kitu moja kampuni huwa zinaangalia. Kuna kampuni ina rely on parcels, kuna kampuni ina rely on passengers, ndio?
Yes.
Abiria atafika. Najua kuna mzigo unaweza enda kwa kampuni fulani wakuambie hii hatubebi.
Kuna mzigo utaambiwa hii labda utume kama parcel.
Hii hatubebi.
But hautaenda nayo.
Sasa sahi ukiangalia kampuni mingi gari zao hazina carriers.
Gari zimetolewa carrier.
Zimetolewa carriers. Sasa huo mtu wa vitanda nini na nini kando tunatumia lori. Lori mingi ni za Isuzu.
Kwa hivyo sasa hii basically unasema juu ya kuna hiyo nani ya carrier imetolewa, mambo ya mzigo isikuwe factor kwa kudiscuss fuel consumption.
Yeah. Hiyo ni kitu iko. Consumption tunaangalia kwa passengers peke yake.
Passengers. Na ile kabag yako.
Customer care nini na nini, hizo ndo zinawaleta.
Basi umeanza kupendana nazo lini?
Basi ianza nazo kupendana nazo kitambo sana. Kitambo. Unaona kuna time hata tukwanga huko home. Tumetumwa mtoni.
Home ni wapi?
Home ni Majengo, Vihiga.
Vihiga.
Yeah.
Ah, okay.
Huko ndo home.
So hapo unatumia gari ya Kakamega ama ya Mumias?
Natumia gari ya Kisumu Kakamega, same bus.
Okay.
So ilikuwa hadi umebeba maji lakini unapiga ile inaitangwa aje?
Fredo.
Sasa hiyo ndio ilikuwanga hiyo, yani basi nilianza kuzipenda kitambo sana. Si sahi. Si sahi.
Basi za hizo siku sasa ukiwa mdogo ulikuwa unajua basi gani sasa?
Ile ya ukweli nilikuwa najua Eldoret Express, Mvumilivu.
Mvumilivu Safaris.
Nilikuwa najua Cyber Coach.
Icon. Ilikuwa inaitwa Icon pia.
Hapana, kuna Cyber Coach na pia kuna Icon.
Ehe.
Nilikuwa najua Paldam.
Palm, hiyo at least nimepata moja najua hapo ehe.
Nilikuwa najua Baka, Stalingrad.
Basi ehe.
Hizo ndo gari za huko kwetu Majengo. Bukinya.
Mbukinya.
Yeah, hizo ndo magari nilikuwa najua.
Na hii ni roughly mwaka gani sasa?
Mi nilijua buses I think 2007, 2006 huko.
By the way, juu hiyo ndo siku pia nilikuwa naona Stalingrad na ikakuja na ikapotea.
Yeah. I think zilipotea 2010 hapo 2014. 2010 to 2014 hapo.
So, aya. Kwa hivyo wewe story ya Shaggy unasikia?
Story ya?
Shaggy. Shaggy na Express haukupata hiyo beef.
Ziko. Sidhani ka najua mi beef najua ni beef ziko. Sitaki kuongelea sana lakini beef ziko.
Hutaki kuchoma.
Sitaki kuchoma sana lakini beef ziko.
Choma, choma, choma.
Hapana.
Choma, tutazima moto.
Ah ah.
Tutazima, usiogope.
Hapana.
Wakitusu tuko na lawyers.
Hapana. Sitaki kuchoma.
So ikatoka sasa umekuja sasa umetoka kwa Stalingrad. So tuseme umetoka Majengo umekuja Nairobi, hiyo ni mwaka gani?
Nilitoka Majengo, nilimaliza form 4 2017.
2017.
Ndio nilimaliza form 4. So nilikuja Nairobi, I think nimelelewa Nairobi. Unaona, nimesomea Kayole.
Na sasa hizo siku kuja Nairobi na ukienda mlikuwa unatumia gari gani?
Nikitoka huko, gari zilikuwa mingi. Najua Majengo ni junction, ni kama Chava.
Ehe. Yes.
So ulikuwa unapata gari inatoka Chava, inazunguka inaenda inapita Kapsabet.
Unazunguka.
Ama inatoka Kakamega inakuja inaenda inapita Kisumu.
Inapita Kisumu.
Ya, sasa Majengo ni junction.
Yes.
So hata kuna time nilikuwa najiuliza, hey, mom, dad, mbona hii gari inarudi hivi ni kama tunarudi ushago? Kumbe inaenda ipite Kapsabet.
Kapsabet.
Alafu hizo gari zilikuwa mingi, akina Destiny, Baka, Eldoret Express, gari zilikuwa mingi. Acha hivyo saizi watu wa Eldoret Express wanasema ati yao ndo kusema Kakamega. Hiyo time kulikuwa na gari zinaitwa Destiny, Stalingrad, yani gari ukipanda tu hivi gari, wewe jua tu Nairobi sababu uko Nairobi.
Lakini si Express ndo amekuwa na hiyo nani ya Kakamega.
Lini? Wewe umeanza kujua Express inafika lini? Kama si hivi juzi Super Metro by then walifanya kukakuwa na time ya Kakamega.
Express Metro by then ndo walifanya
Hao ndo walileta hadi wewe ulikuwa unasikianga mambo Express imefika saa 8. Super Metro ndo walifanya kukakuwa na hii ya
hiyo watu wana keep time by force.
hiyo time.
So sasa hizi time ulikuwa una prefer kwenda na gari gani? Gari gani uko sure utawahi kufika tao mapema?
Hiyo time. Ile ukweli Stanley England. That time, yeah.
Na hizo picha za hizo basi ziko, acha atazitafuta tuone kama atazipata.
Hiyo time Sterling Land ilikuwa time was the best by that time, yeah.
Stalingrad. Na baka pia iko na Destiny. Destiny ilikuwa inakaaje? Hiyo gari sidhani inaijua.
Destiny ni gari haikuwa na ilikuwa what it's I think Destiny walikuwa ni gari ilikuwa na rangi mingi.
Acha tuulize Simon Kimani kama anaijua tuambie ni gari gani.
Ilikuwa na rangi mingi, haikuwa na rangi tu moja, ilikuwa na rangi mingi. Yeah.
So umekuja umemaliza high school.
Nikuja nimemaliza high school.
Umesema tuko ofisi ya Greenline Kangemi. Hapa tumejipata aje? Umejipata aje hapa?
Hapa Greenline iliingia 2020.
2020.
2020 kampuni kubwa.
Pre-COVID. Ehe.
Yeah. Hiyo ndo mwaka niliingia. Niko na sijui unajua Ngeresa? Mose.
Moses Ngeresa.
Rafiki yangu sana sana sana. By the way ndo alifanya nikapenda Greenline mbaya sana.
Kivipi?
Hii kampuni najua
Thought I niko na story yake hivyo hivyo tu vile unasema. Hivyo tu vile unasema.
Hii kampuni iko sawa sana.
Ngeresa, hata mimi kuna siku nilipiganga picha. Sijui mali au alini inbox FB. Ile siku utakuwa town nipigie. Na akaweka namba hapo. Nikampigia.
Ni rafiki yetu mzuri sana lakini amepotea.
Hiyo siku alienda akanitembeza mpaka pale OTC. Huu ndo Stan, huu ndo napiganga gari zenyu picha. Kidogo kidogo ashapigia Lazo. Tuko na Stan hapa anataka posho.
CEO. Our CEO.
Piga hapo watu wawili, Lazo na Moses na Ngeresa.
So mi sikuwa najua Lazo. Lazo nilikuwa namjuanga time naenda Eldoret namuona. Rafiki yangu sana, bosi yangu. Yeye ndo CEO, our CEO. Tunamheshimu sana. Ni youth. Si tunamuitanga youth.
Youth man.
Huyo ni youth man. Ni mtu anatuelewa. Unaona, unajua hayuko very bossy.
Yes.
Hayuko very bossy. Ni mtu unaweza mueleza asikie. Ni mtu huwa ana consider youth kwanza. Hata saizi ukienda OTC utapata vijana ni wengi, ndo wengi hapo.
Ni mtu Ndo wengi hapo.
So ni msee ana consider youth sana. Hata ukienda HQ, headquarter Kitale, utapata tunaitanga aje tu gooks. Ni
Ni the younger generation.
yeah, the young generations. Ni mtu anapenda vijana sana. Iwe madem, maboy, si wote anatupenda. Yaani anakuanga ametuweka mbele.
Hiyo ni fiti.
Bora kazi ifanyike na ifanyike poa.
Poa. Unajua sasa tupe history basi kidogo ya Greenline.
Greenline, Greenline ni gari nilijua 2007 ikiwa Greenline, ikiwa Mvumilivu.
207. Kuna confusion uko hata kabla uongee, Matunda Bus na Mvumilivu.
Matunda Bus, Nairobi Bus.
Matunda Bus, Nairobi Bus.
Nairobi Bus.
Mvumilivu ni Greenline.
Najua Kitale ni gari imetoa, Kitale imetoa gari mingi sana. Sana. Kuna Greenline, kuna Happy Safaris ndo Mvumilivu.
So Happy Safaris ikakuwa Mvumilivu, ikakuwa Greenline.
Ndo Mvumilivu.
Oh, okay.
Na kuna Nyoni yenye mnaita Eldoret Express.
Eldoret Express.
Yeah.
Yes.
Imetoa gari mingi. Kitale Promise mwanake imetoka Kitale.
Promise ni ya Kitale? Aiya.
Kuna Prince.
Prince, yes, nimeona hizo gari zile za green.
Pia imetoka Kitale. Kitale Shuttle.
Na Crane Coach.
Crane Coach pia imetoka Kitale. So Kitale imetoa
Kwa hivyo Kitale ni ka business hub of some sort.
HQ ya magari mingi sana. Sana. Lakini si hata nyinyi mnajua nani ndo kusema.
Lawyer wangu ali resign, so
Hata nyinyi mnajua nani kusema.
sitakuwa suda. So ikakuwa ule ikiwa Mvumilivu Safaris.
Nilijua ikuwa Happy Safaris Mvumilivu.
Happy Safaris ni mwaka gani?
Huko 2007, huko 2008, 2009. So kufika 2009 ikakuwa corporate, incorporate.
Yes.
Ndio ikakuja ikaitwa Greenline Safaris.
Greenline Safaris. Yes.
Tunaona hata ukienda kwa website yao greenlinesafaris.com, about us, kuna mahali wameandika incorporate 2009.
2000. Ah.
Ndio ikakuwa ikaitwa Greenline Safaris.
Greenline. Na sasa hii time ni Scania, Isuzu.
Walikuwa na Isuzu. Greenline imekuwa na Isuzu kadhaa kaa tatu nne hivi.
Mimi Greenline mimi basi najua ikiwa tuna Scania tupu.
Wamekuwa na Isuzu.
Isuzu gani hiyo? Isuzu naweza taka kupata.
Uliza kina Magrego, kina Craig wanazijua.
Ngoja nitauliza hizo Isuzu juu mimi najua tu zikiwa Scania.
Wamekuwa na Isuzu. Mi sijai board one of the Isuzus, but wamekuwa nazo.
Wamekuwa ehe.
Hata UD.
Hata UD.
UD zimekuwa.
Basi hizi picha kuna mali ziko tu zimejificha.
Ziko hata mimi nitakutafutia.
Tutazitafuta. Tutazitafuta.
Wakakuja ndo wakaingia sasa Scania.
Yes. Scania aya. Na kuna time Greenline ilikuwa inaenda Uganda, Kampala.
Kuna time after before COVID.
Na niyo 2020.
2019 tukisonga hapo kuanzia 2017 hapo walikuwa wanaenda Kampala.
Si ndio? Kwa nini walifunga nani route ya Kampala?
Najua rumors ziko.
Sema rumors, useme official.
Huwa zinaongelelewa.
Sema tunatumia rumors. It's not official. Disclaimer.
Najua Stan. Hakuna hata ukifungua kazi leo kuna kitu unaweza consider, kuna kitu unaweza kama hasara. Pia gava Unaona?
By the way. Hii ni interborder, so
Sasa mi siwezi jua, but rumors ziko.
But ukifikiria
I think after COVID gari mingi zilitoka Kampala.
Guardian, Easy Coach, Dreamline, Tavid.
Mingi. So I think main factor ilikuwa COVID.
Yes. Na
Alafu investors walikuja kuona hasara kwa sababu ile social distance. Kuweka nini nini na nini.
By the way, social distancing.
So ulikuwa unapata hakuna kitu mwenye gari anaingiza.
Ni mafuta tu na maintenance. Ah.
Unaona? So that's why Greenline during COVID, Mungu anatupenda. Kazi nayo tulifanya. Hata nyinyi mnajua.
Tubonge tusibonge.
Kazi nayo tulifanya.
Tubonge, acha tubonge. Kuna ile nani? Hizo time kulikuwa na curfew.
Yes.
Na kulikuwa na rumour Greenline ilikuwa inaenda.
Si rumor. Tulienda, but hii gari si ati tulikuwa tunaenda beyond curfew. Hii gari inatoka 5 OTC.
5 asubuhi.
5 jioni.
5 jioni. Ah, okay, 5 jioni.
5 jioni.
Yes.
By 9 gari ilikuwa kwa hoteli Nakuru.
Ehe.
So si curfew ilikuwa inafunguliwa na saa 9:30 ama saa 10.
Inafungwa 9:30. Inafungwa saa 3, inafunguliwa saa
Inafungwa saa 3, inafunguliwa saa 10. So gari ikitoka hapa 5 mpaka Nakuru, watu walikuwa na tulia mpaka ilikuwa inakaa kwa hoteli.
Oh, ilikuwa inalala Nakuru.
Sasa watu tulikuwa tunaenda, sheria ni sheria.
Ah, nimeelewa. Nimeelewa.
So ulikuwa unapata tuseme tuko na over 30 destinations.
Yes.
So unapata msee anaenda Lwakhakha, mtu anaenda Malaba, mtu anaenda Kakamega, mtu anaenda destination zetu zote Mbale Uganda.
Zozote, yes.
Huyo mtu alikuwa anafika on time.
Juu by 3:30 wenyewe mtu ako Nakuru as compared to mtu mwenye gari itatoka Country Bus ama anywhere 5 asubuhi. Huyu mtu ashakuwa ina karibu 4 hours. Ah.
So ulikuwa unapata by 6 hata gari iko Malaba.
Yenyewe gari ndio maana basi mlipiga kazi.
Kazi nayo tulipiga. Tulipiga vizuri sana.
Umesema mko na over 30 destination.
Yeah, over 30 destinations.
Unajua gani offhead?
Nitakupatia main 5.
Main 5, okay.
Kitale,
Nairobi Kitale, Nairobi Malaba, Nambale, Mbale Uganda, Siaya.
Malaba, Nambale, Mbale Uganda, Siaya. Yeah.
Aya. Nambale iko wapi? Difference ya Nambale na Mbale Uganda ni gani?
Nambale iko Busia County.
Ehe.
I think from Nambale to Busia ni so 100 bob.
Ah, okay.
Yeah.
So sasa gari ya Nambale inapitia.
Gari ya Nambale inapitia Kisumu, Kakamega, Mumias, Nambale ama Kapsabet. Pia tuko na gari ya Kapsabet jioni.
Ama Kapsabet. Yes.
Inapitia Kapsabet, Kakamega, Mumias, Nambale.
Sasa tena kuna gari ya Malaba, alafu gari ya Mbale inapita Malaba pia, Mbale Uganda.
Mbale Uganda hapana, ipiti Nambale. Gari ya Mbale Uganda inapita Eldoret, Webuye, Kimilili, Chwele, Lwakhakha mpaka Mbale Uganda.
So boda ni Lwakhakha.
Boda ni Lwakhakha.
Ah.
Boda ni Lwakhakha.
Kati ya hizi routes gani tuseme abiria wanasumbua na gani abiria
Kusumbuaje?
siku ule sijui amekuja na nini, amekuja na
Mizigo. Hey! Unaona watu wa nyumbani, watu wa Ingo.
Ehe.
Gari yenye to be honest
Juu kuna mtu ataingia tu, tuseme kuna watu wataingia karibu 40 na tubag twa mkono. Alafu sasa kuna mwenye ako na mattress, ako na kitanda.
na mizigo. But you know hizi mizigo zinatokeanga hivi. Si ati hawa watu wetu wa nyumbani wako na mizigo. Western, every day of a week kuna siku ya soko.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Utapata Monday ni soko fulani town fulani. Tuesday hivyo hivyo ni soko fulani mahali fulani. So unapata hizi gari ziko na mizigo.
Ehe.
Unaona kuna wale watu ukienda CB, Country Bus, both CB, CB na CB2.
Na CB ndogo. Ehe.
Utapata kuna watu wa soko. Utasikia hata karani huko anakuambia huu ni mtu wangu wa soko.
Wachana na huyu.
Huu ni mtu wangu wa soko. Hata yeye anajua siku fulani mama fulani anakuja.
Lazima atakuwa. Ah, okay.
Yani ni very constituency. Unapata watu wa soko na kila mtu wa soko anajua gari yake.
Akipata ile siku mmempangia hii gari yangu, hii ni gari inaenda leo. Naona kama sisi Greenline kuna gari kipangwa, hata abiria kupigia je kelele, nimechelewa. Anajua hata una wasiwasi.
Gari itawai.
Gari na wai time. Si hata ata overspeed, si ati nini, lakini gari atawahi. Unajua kuna ule dereva mwenye, unajua kuna a reckless driver na kuna driver anajua chenye anafanya.
Na kuna driver wa timing, yes.
Yeah. So unaona? So hata gari fulani ikipangwa unajua tu huyu by time nitakuwa nimefika, watu wangu wa soko watanini.
Atakuwa amefikisha.
Sasa unaona? Sasa si ati watu wa home wanakuanga na mizigo.
Nimeelewa. Lakini pia kuna hiyo rumour ya mbona December watu wa Western lazima aende sijui na mattress, TV.
Unaona? Western. Hao watu ni wazuri.
Though, tusha discuss hiyo kitu na Bravo.
Unajua
Sijui kama uta support hii point. Mimi nilisema unaishi, tuseme unaishi wapi? Unaishi Uthiru. Nyumba yako vitu za TV, kiti, kila kitu ukifanya hesabu yote ni around 60K. Wewe unaishi nyumba ya 6000. Hizi vitu utaziacha kwa nyumba ya 6000 for a week. Si heri uende nazo urudi nazo.
Sasa unaona huyu Bravo huyu.
Na bado natafuta wamama, hata ndio maana yuko hapa.
Huyu Bravo akili yake ni fupi kaa yeye.
Bravo achana wamama.
Kaa yeye mwenyewe tu. Reason why tunaendanga home. Unataka kuniambia wale wote wanaendanga home?
Hapana.
Si wanaendanga home na wanaacha hizo vitu kwa nyumba.
Yes.
Unaona?
Anakuja tena kuanza upya.
Hapana, kwa utakuwa unahama na kila mimi saizi nikiambiwa niende home, nitabeba vitu zote ziko kwangu kwa nyumba.
Hapana, utabeba zote.
Alafu
Utakumbuka ile simba yako uliacha ushago huku umeacha kiti. So utabeba kiti. Si ndio huko?
hakuna. Nyinyi mnaonea Waluya. Waluya wako sawa. Abandu vaingo mve sawa. Nyinyi yani
Ama kwetu ni hapa tu hatuonangi shida. Juu ndio mimi nikienda ushago ni 100. Niko home.
umefika.
Nimefika.
Hata una hike tu umefika.
Hata sisemi nakuja, wananishtukia tu nimekaa.
Sasa najua si Waluya tunajuanga mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Ni mbaya sana ukishuka pale majengo home, umeingia kwa boma, hata kama kuna umbwa inapiga kelele.
Kuna gazeti. Na inakujua.
So lazima tu ubebe tu kitu, hata kama utabebana, lazima tu ubebe tu kitu.
Lazima ubebe Ita make sense hivyo. Ukisema hivyo.
Si ati tunabebanga kila kitu. Alafu najua kuna wale Waluya, unaona uchoke tu na Nairobi, ume kwenda home, utaachia watu home. Saizi ukinunua kiti ya 10,000, uniambie Devi, mimi naenda home, nataka nikuuzie kitu, utaniuzia na 10? Najua kuna kitu kinaitwa depreciation.
Siwezi. Depreciation. Siwezi kuuzia na 10,000.
Huwezi niuzia na 10. Sasa mimi kama Mluya, mimi acha nibebe niende nayo kwetu.
Itakuwa imeshuka. Badala uuze bei kidogo, wache ikatumike huko.
Acha iende itumike nyumbani.
Sasa hii swali lingine, kuna umestanja country bus. Kwani Greenline wako na basi ya country bus?
Yeah. We have executive buses, semi-executive and regular buses.
Difference ni nini?
Okay, difference, unaona, regular ni 32.
3 by 2. Ile ya kawaida inabeba to 60.
3, watu 67.
60.
Beba watu 67.
67. Yes.
So alafu semi executive, kuna hizi gari zilikuwa executive zikaenda zikaongezwa viti.
Yes.
But ukiangalia kuna space, kuna legroom, iko ni kama tu ya kawaida, charging ports bado ziko.
Oh, leg room. Ilikuwa inabeba watu 46.
Ilikuwa inabeba watu, executive za Greenline zinabeba watu 47, 49.
47.
Yeah.
So sasa imeongezwa one row. But juu ilikuwa,
Muongeze one row. Si iko sawa ni 3 by 2, but sasa utapata hii gari inabeba 65, 66.
but leg room iko na charging port.
Maybe 67.
Iko na space ya viti mbili.
Space, space ya viti mbili, normal 3-2.
Lakini kuna row moja.
Iko na space. Charging ports pia ziko. Kama CX zetu.
Yes.
Hii gari inakuanga na theme ya blue.
Hizo gari sasa ni
Saizi ni semi executive. 3 by 2.
Juu mimi nazijua zikiwa 2 by 2.
Ah ah.
174, 174 na 173.
173. Sasa ni semi executive. KCL 022 zote 092, 093, 094 sasa ni zilikuwa executive. Sasa ni semi executive.
Actually umesema umefanya vizuri kusema umesema gari mbili mbili. Mbona mnatoka gari mbili mbili in pairs?
I think ni traditional ya investor. Unaona, maybe
Juu kila gari mimi najua ya Greenline iko na twin yake.
Yeah, hiyo nayo ni lazima. Na tuwa surprise.
Hebu mwaga mtama na Scania maman.
Man.
Kwa hivyo man iwapeleki vibaya.
For a man. Man iko sawa.
Vile mimi nasikianga man complaints za man. Oh, ikipiga airbag.
Man service. Man ni mtoto ule mwenye akiwa mgonjwa atakwambia baba, mama, naumwa na tumbo.
Ehe.
Si mtoto mwenye atalemewa kama Scania ndio ujue mtu ni mgonjwa.
Ah, wewe unaonea Scania. Acha nitetee Scania.
Nasema tu ukweli.
Scania inaweza umwa na tumbo siku mbili iko tu, inapiga kazi.
Alafu ukishafanya hivyo,
Sasa ikishasikia huyu mtu aniangalii, mtalala hapa
sasa man ni mtoto mwenye atakwambia mimi naumia kabla nitoke.
kabla itoke. Haitaenda shule yeye.
Sitaenda. Sasa wewe una prefer mtu mwenye anakuambia Stan niko na shida fulani ama mwenye ananyamaza aende akufe?
Na prefer mwenye ananiambia. Na prefer mwenye ananiambia kabla tutoke. Juu kulala kwa kichaka pia si mchezo. Si kitu poa.
Niyo ndo sasa. Mwanze kutuambia mtupigie picha mlitumie huko tumetaga.
Imetaga. Imetaga mmezaa. Haya, hii na nyingine nayo. Inaitwa nini kitu hii ya Gilgil Weighbridge?
Weighbridge. Saizi hata ukiangalia tumechange.
Imechange.
Gari mingi zimewekewa inaitwa aje? Terriers.
Imewekewa.
Weighbridge ukiangalia gari mingi zetu tumeongeza Terriers. Na Terriers mingi tunajiongezea tupeleke Masters. Tuko na yard kubwa sana Kitale. But tuko na yard huko ndo tuko na engineers kwetu bwana. Sisi watu tunapelekea fab
Ngoja, hebu ngoja. Terriers mnajiongezea?
sisi wenyewe. Tuko na engineers wakubwa sana huko Kitale.
Ah, okay.
Sisi hatukomboi yard town.
Okay, nimeelewa sasa. Na sasa kabla uongeze Terriers, shida ilikuwa nini mpaka ina force mtu kuongeza Terriers?
Shida ni Kena na NTSA.
Wanataka aje?
Si unajua mambo na weighbridge. Sasa inakuwa
4x2 inapitisha
obvious, gari iko na miguu 8 ama miguu 10.
Ita distribute
Ina balance, ina distribute weight kila gari, kila nini weight ina, kwa hiyo miguu zote inakuwa sawa.
vizuri. Inakuwa iko sawa.
Hata uweke nini, alafu tena najua pia si uzito pekee, pia weighbridge wanapima height.
Ah?
Wanapima height. Ukiweka mzigo kwa kere ipite 10K imeenda.
We.
10K.
Sasa height wanapima na nini?
Kuna tembea scan. Unatembeanga ni nini?
Ndatembea na hiyo jembe naenda na gari ya kawaida. Naenda na nani?
Haina shida.
Sijui na gari ikipimwa height.
Wanapima weight, wanapima height na pia weight. Sasa ukipata mtu mfupi kama Bravo hivi anapita.
Aluko ndio apiti. Aluko ndio ni mrefu huyo jamaa.
Aluko sijaionana na yeye. Ni mrefu.
Ni mrefu sana. Aha.
Sijaionana na yeye. Lakini FB nadhani tunajuana juana kiasi, si sana.
Haya. Mani ya kwanza ilikuwa gani?
Maana ya kwanza ni hizi 278 146 Mnyama na Manata.
Na saizi ni? Mnyama na nimeziona. Saizi kwa route gani?
Nambale Malaba. Lakini sana sana hizo ni gari za Nambale Malaba.
Mbale Malaba. Na juzi mmefungua tena ofisi ya Kisumu.
Ofisi kubwa, ofisi tamu. Sidhani hata kama ukienda sasa Kisumu kuna kampuni inafikia hiyo ofisi. Acha hata Kisumu. Enda pale OTC. Uende Railways, kuna gari sisemi ni gani. Enda angalia hizo ofisi ziko huko na ukuje hii ya huko. Angalia.
Utafanya tupigwe bana. Na mimi sijui vita.
Si siri.
Aha.
Tofauti ya sisi na wale ni parking maybe.
But
But kuja angalia ofisi OTC.
Hebu wacha nitaenda hiyo ofisi ya OTC.
Enda ofisi ya OTC uone.
Niangalie and I confirm I will deny the allegations.
Kwanza sisi tuko na executive office na regular office.
Hiyo si ni discrimination.
Najua hata kama ni wewe upatiwe chapati yenye imepikwa side moja.
Ama ni ehe.
Si ndio? Shika kula. Next time utataka yenye iko na side zote mbili.
Nitataka yenye nimeelewa. Kwa gari mnapeana maji?
Yeah, executive tunapeana maji. 500 ml.
Eh.
I wish ningekuwa na hiyo chupa hapa.
Ah, mnakuanga mmenyamaza sana bana basi.
Hatujanyamaza.
Greenline mnanga kelele mingi.
Ah, ni hiyo sasa, kazi inafanyika.
Lakini kazi mnapiga.
Customer care, kila kitu.
Big tunajua na Greenline onanga mambo mingi lakini kazi.
Kazi tunayo tunafanya.
Aya, hizi gari mpya ni Berlin na Tokyo.
Gari mpya ni Mufasa na Simba.
Mufasa na Simba, hizo ni man. Hizo ni za route gani?
691 na 690. Oh, najua saizi Greenline hatuna gari ya route.
Hizo ni za route gani?
Unaweza enda anywhere. Gari ya route, gari inakuanga lazima mwenyewe aende abatize gari. So lazima siku ya kwanza ikitoka iende Kitale.
Iende, oh, lazima ziende Kitale kwanza.
Si huwa lazima utake kuona mtu ni nini nimenunua.
Lazima utake kuona uadmire gari yako hapo.
Yeah. Lakini hatuna gari ya route.
Oh, so ni gari mali inaweza itatumwa tu.
Mahali itatumwa.
But hiyo ni for executive ama zote?
Executive. Saizi we are not going for 3-2.
Ehe.
Haturudi nyuma. Ni executive.
So hata in time country bus itakuwa 2x2.
With time country bus itakuwa 2x2.
Ama hiyo umesema executive.
Saizi hata ukienda Western, every stage kuna offices za Greenline.
Ehe.
Every stage. Kwanza ukienda route ya Mumias, Kimilili, Chwele. Kila mahali kuna ofisi ya Greenline. Why? Tunatoka kwa 2x2 tunaenda kwa offices buses.
So basically unasema booking inaenda kukua kwa ofisi. Si ile unapata jamaa amevaa kabuti na karejista kake na ako na watu tano hapo anakuambia beba hao.
Saizi hata tunatumia system.
Ah.
Hakuna ati nini nini nini. Hatumii manual.
Ah.
Hata saizi online booking imefunguliwa Western. By the way, online ni greenlinesafaris.com.
Na mnachukua kwa njia. Tuseme mimi ni book gari inichukue flyover.
Unachukuliwa vizuri sana.
Eh.
Na gari ikitoka lazima upigiwe.
Na ni instance gani abiria anaweza achwa?
Abiria anaweza achwa. Najua kuna ule abiria wa, sana sana abiria wa online jamani. Kwanza watu wasia.
Watu wa Siaya. Ja Siaya, ehe.
Watu lakini yenyewe Ujaluo. Akina Nika, kina Dede hao akina
Wanaachwa kwa nini?
wanaachwa. Imagine you can call someone. Najua kuna kitu abiria waju kuna kwanga na delay.
Yes.
Na delay inafanyika hata hizi kampuni kubwa kubwa. Kuna kampuni fulani iko na Isuzu mingi. Mingi sana. Gari ni ya 8 lakini natokanga saa 7. Nakwanga Kangemi. Saa 7 usiku ndo inapitanga. Siongei. Na in case itage, mtachukuliwa the next day.
Lakini iko na Isuzu mingi.
Isuzu mingi sana. Mimi sisemi ni gani, mimi sijui ni gani.
Hata mimi sijui, hata mimi sijacheka tu kitu ingine hapo. Ah, we ni hater lakini.
Mimi si hater. Na lazima tu tuongee. Najua lazima kila mtu ajitetee.
Lazima kila mtu ajitetee.
So, by the saizi Greenline in case utage. I think last post ya Greenline muona imetaga ama ni kitambo sana. Rescue iko
Funny enough, Greenline kabla uone post ya complain kutaga, sijui crew walisumbuana sijui na nani. By the way ni ngumu sana.
ni ngumu. Reason why, unaona pale kwa hoteli yetu kuna rescue bus hapo.
Hoteli yenu iko wapi?
Hoteli yetu iko Pipeline.
Ah, ehe.
Nakuru hapo. National Oil hapo.
National, ah, okay.
Karibu hapo Kirega. Unajua Kirega?
Mimi kuna siku nilikuwa najua Nakuru, sasa nimesahau Nakuru yote.
Sasa unapata tu rescue pia iko hapo. Basi nazo ni mingi.
Inangojea tu hapo. Kwani fleet size basi ni ngapi? Roughly.
50 plus. Na ujue tunafufua zile za kitambo.
Siku hizi 50 plus tuseme 40 ni Scania.
Hata si 40 ni Scania.
Ine tu peke yake ndo ine ndo man.
Except ine tu ndo man.
Hizo zingine zote ni Scania.
Na umesema amrudi nyuma.
Na turudi nyuma.
Ni gari gani hizi zinafufuliwa?
Kuna zile za kitambo. Alafu kuna zingine zimeenda kuongezwa Terius.
Lakini hiyo Terius yenyu lazima tu discuss. Hey. Hey, Kuna Terius hapo.
Najua. Ushasikia mtu akisema tunatembea, unatembea na miguu zako zote za left. Lakini unatembea.
Nimesikia, lakini bado unatembea. Ama una dance na mguu za left lakini bado una dance.
Najua ukiangalia recent bus yenye tumeongeza Terius ni 400. Tuliwasikia jamani, muliongea tukasikia, mmesema hii heri mngeacha itoke nje, hii ingeingia ndani. Enda KBN 400.
Acha nitatafuta picha yake.
Enda angalia hiyo gari. Hiyo gari ukiambiwa gari imetoka Masters, utasema ni Masters. Lakini gari imetoka Kitale Yard.
Unajua kuna hiyo rumor ilikuwa hizo. By the way, hata hiyo rumor nakumbuka kuna mtu alisema hizi mpya zinatengezewa Masters.
Yeah. Sijui kama niko na picha hiyo gari.
Kama uko note nitumie, tutawekea hapo ona hiyo picha. Na ile ingine mzee.
Na hiyo ingine. So tuliwasikia, mkasema
Progress, hadi progress pole pole.
Unajua lazima pia usikie. Na by the way huanga tunasikizwa. Unaona Foot Soldiers? Watu tunasikizwa sana. Yeah, ni ile tu investor hawezi kuambia nilisikia kwa Foot Soldier. Lakini huwa tunasikizwa.
Oh, but atakuwa anasikiza feedback ya
Yeah, huwa tunasikizwa.
Mko na page Facebook ama whatever ama ni social media anywhere?
Page iko ni ziko ni ile najua ziko. Page ziko.
Sema jina basi, watu waende wakaangalie magari hapo.
Page ni Greenline Safaris. Search tu Greenline Safaris inakuja.
Nikitaka kubook gari.
Tuko na page Instagram, tuko na page X nadhani ndo hatuna. TikTok page iko, Facebook pia iko.
Na Facebook. Nikitaka kusafiri tuseme leo nimeitwa mahali Webuye. Nitabook aje gari?
Ukiwa Webuye ama ukiwa hapa?
Tuseme tu niko home, nimepigiwa simu, kuna kitu unataka ufanye Webuye, kimbia Webuye.
Enda greenlinesafaris.com. Uta choose wisely. Unajua, angalia vizuri date, angalia vizuri siku. Usikimbilie tu kubook, angalia pia pesa.
But booking ni Greenline Safaris.
Yeah, greenlinesafaris.com. Utapata pale tuko na kategori mbili, executive bus na regular bus. Yeah.
Okay.
Kuna morning schedule na kuna evening schedule.
Morning schedule ni za route zote ama ni route specific?
Route zote. Nambale, Malaba, Lwakhakha, Kitale pia.
Kitale pia.
Yeah. Iko.
Hiyo ni fiti.
Hakuna mahali hatuendi pia morning. By the hata ukiangalia gari mingi za asubuhi ni Greenline.
Hiyo ni fiti.
Kuna kampuni inatoanga gari mingi asubuhi lakini
We ni hater.
zimefuatana lakini
Lakini so far sasa mimi naaminia Scania. So hizi gari zingine kidogo naogopa hizi gari zingine.
unaogopa nini? Eh?
Kuna hii Isuzu mpya bwana, hiyo gari hata mnafaa msample ndio nikuje niichomee vizuri.
Hatuwezi.
Na mbuzi jaribu Isuzu kwa nini?
There this time ni tulikuwa tunapiga tu story na my CEO. Tukamwambia about shuttle. Akasema, yaani nyinyi mko sawa? Watu tunasonga mbele, nyinyi mnaniambia mambo ya shuttle. Eh?
Kwa nini hataki shuttle?
Haizi rudi nyuma. Shuttle haina uko na executive bus.
Si ya schedule za mchana.
Ah, hapana.
Saa 5 pale kuna gari inatoka inaenda Mumias.
Mluya anajua gari ni ya saa 2 na gari ya saa 3 usiku.
Alale, amkie kwao.
Watu wenye wanapandanga saa 5 ni watu wa sawa. Ama
Na vile umesema hivi.
South Nyanza ndo nadhani watu wanaweza enda saa 5, saa 6. Sasa utapata gari ya South Nyanza si expensive na Kisumu.
Yes.
Si gari za South Nyanza zinakuanga cheap za Kisumu.
Ni cheaper than gari ya Western. Ndio utakasirika kusikia hivyo.
Ni ukweli. Kuna huyu jamaa anasemanga ogopa man. Sawa.
Kwanza huyo namtafuta sana huyo. Wewe Jakababis.
Lakini mimi najua yeye ni wa man, tuko pamoja.
Kwa maana unamsupport.
Eh.
Kuna nini umesahau kusema? Ama nini sijauliza ungependa kusema?
Ah. Tumesema kila kitu.
Tumesema kila kitu.
Eh.
So tunaweza sema it has been a good time.
Mbaya sana. Ni lunch tu.
Mimi nimeshukuru sana kuona. Na nasema on camera kona jembe yangu ndo akinikataa niende tunamuuliza yeye.
Karibu. Si jembe, atakuwa kwa manifest.
Bora nikae bonnet.
Ah, bonnet kwa nini?
Yes, nitakuwa kwa manifest lakini akaa bonnet.
Mbona? Na kiti itakuwa?
Bro.